Na mwongozo huu ni kwa nchi nzima, kwa maana la kwanza kusitisha mikutano yote au mikusanyiko isiyokuwa na lazima ambayo imeelezwa katika mwongozo, mikutano ya kisiasa, ya kidini na makongamano mbalimbali. Lakini kubwa, kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, nimeona niweke mkazo kwa mkoa wa Dar es Salaam. Nafanya hivyo kwa sababu mkoa wetu una mikusanyiko mingi na mwingiliano mkubwa wa watu kuingia na kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ninawajibika kutoa msisitizo kwa kamati zote za ulinzi na usalama kwa kila wilaya inayoongozwa na mkuu wa wilaya, ambapo ndani yake kuna vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kila wilaya kuweza kusimamia miongozo hiyo. Kwa maana hiyo ni kwamba katika kila wilaya wahakikishe wanaweka mkakati wa kufanya ufuatiliaji. Si tu mwongozo umetoka wa maneno, sasa tunataka kusimamia, kwa sababu tunaona unapita bara baada ya kutoka kwa mwongozo huu, ukienda kwenye vivuko hapo feri, unaona watu asilimia 10 tu au 15 ndio wamevaa barakoa. Unaenda unaona kwenye mwendo kasi bado watu wachache wanavaa barakoa. Ukienda kwenye masoko bado watu wachache wanavaa barakoa. Sasa baada ya mwongozo huu, maana yake ni kazi ya ufuatiliaji na utekelezaji ambao sisi wenye viti wa kamati ya ulinzi na usalama tunapaswa kusimamia. Kwa hiyo maelekezo yangu kwa kamati zote za ulinzi na usalama katika mkoa wa Dar es Salaam ni kuona kwamba kila lililowekwa linasimamiwa ipasavyo kwa vitendo, kwamba pale kwenye kivuko watu wote feri wanapoamua kuingia feri pale kwenye kivuko, sio hiari tena, kuvaa barakoa ni lazima. Kama wewe utaamua tu wewe mwenyewe, ambayo pia sio muhimu, sio vizuri, ukaamua useme bana, mimi bana barakoa sivai, wakati tumeshatoa tahadhari. Lakini tunaposema kwenye mikusanyiko unaingia kwenye kivuko ni lazima. Kwa hiyo anayenisikia msimamizi wa kivuko na kamati za ulinzi wa usalama kwamba tena sio hiari. Unapoenda kituo cha mabasi Mbezi ambacho kunakutana watu wengi, ni lazima vitakasa mikono na kila anayeingia kwenye basi lazima avae barakoa. Hiyo sasa inakuwa ni lazima, maana yake ni utekelezaji. Sasa tunataka kusimamia wewe mwenyewe kukulinda na uwalinde na wengine. Kwa hiyo kwenye mambo ya level seat hakuna watu kusimama kwenye mabasi, kwenye vyombo vya usafiri vyote. Maana yake lazima sasa usimamizi uwepo, ma-RTO wote, LATRA wahakikishe kwamba kweli kunakuwa na level seat. Sisi kazi yetu itakuwa kufanya ziara za kushtukiza kwenye vituo vya mabasi, tutapanda mwendo kasi, tutakwenda feri bila magari, tutajumuika humo kuangalia kwamba utekelezaji wa jambo hili na makatazo haya na miongozo hii inatekelezwa. Kwa hiyo niwaombe wananchi, mwongozo huu hausimamishi shughuli za kiuchumi. Kama sokoni nenda, kama unafanya biashara zako nenda, lakini zingatia kuchukua tahadhari na kuvaa barakoa. Kaa sokoni, uza shughuli nani biashara yako, vaa barakoa. Watu wa masaluni wameelezwa, sio unaenda kumnyoa mtu wewe huna hata barakoa. Mkinge mteja wako, chukueni tahadhari ya vyombo vyenu. Kwa hiyo mwongozo huu umeweza kila kitu, kila shughuli, kila mkusanyiko wowote, lakini pia tuepuke mikusanyiko isiyokuwa ya lazima.